Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatatu tarehe 19 Aprili 2021, tuongozwe na neno la Mungu kutoka Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 10. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana kwa kuwa alikuwa mwenye huruma, alikuwa anajali sana shida na mahitaji ya watu. Kwa jinsi hii, baada ya kukaa na watu kwa siku tatu, aliwaonea huruma. Bila shaka walikuwa na njaa, wengine walikuwa wanatoka mbali, hataki kuwaaga wakiwa na njaa. Anajali sana mahitaji yao, kwani wanaweza wakazimia njiani. Anatoa changamoto kwa mitume wake, kwani wao walikuwa wanaona kuwa haiwezekani kupata chakula cha kuwalisha hao watu wengi. Wamesahau alivyolisha huko nyuma watu wanaume 5,000 kwa mikate mitano, kama mwinjili Marko katika sura ya 6 aya 33 mpaka 44 anavyosema. Ni silika ya binadamu kutojitoa kusaidia kwa kuhofia matatizo. Ni ubinadamu kukwepa matatizo kwa kutoa msaada, lakini ni sifa ya kimungu kuvutwa na huruma kiasi kwamba mtu analazimishwa kusaidia. Kristo alipovutwa na huruma ya kimungu kusaidia, mitume mara moja wakaonesha shida iliyokuwepo. Chakula cha kuwapa kitapatikana wapi? Bwana anawataka wafanye kitu. Huruma yake ikawa chagizo, ikawa changamoto. Bwana hataki wasukumie shida kwa wengine. Anawataka wao wenyewe watoe msaada. Kwa hiyo anawauliza, munayo mikate mingapi? Bwana anataka mitume wake waelewe na kupitia kwao tuelewe sisi kuwa si vizuri kusubiri mpaka mtu awe na vingi vya kutosheleza mahitaji ya mtu, bali kusaidia mara moja kwa kile mtu alicho nacho. Mbele ya muhitaji na mbele ya Mungu, kile kinachotolewa kwa muhitaji kinakuwa ni kikubwa. Bwana anasema, ukimwona mtu akiwa kwenye shida, msaidie kwa chochote ulicho nacho, kwa kadiri unavyoweza. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.